Idadi hiyo imegundulika katika kijiji cha Mchangani baada ya kufanyiwa uchunguzi na matibabu na Jumuiya ya Kusaidia Jamii ZOP kwa matatizo ya macho, masikio, koo, pua, meno, presha na ugonjwa wa kisukari. Ndugu Hussein Zarali Makame ambaye alipata athari katika macho yake baada ya kutumia dawa za kienyeji bila kupata ushauri kutoka kwa daktari.
Nimewapata wenzangu walikuwa hivyo hivyo, mimi sioni, sijui na hivi na hivi, nimewachukua nimewaleta huko. Walikuwa wanaambiwa dawa hii tieni, dawa hii nimetia, tieni. Mimi nilijaribu kutia dawa moja, niliwashwa kama mavi ya nyanya vile, sikulala kucha. Asubuhi nimekuja zangu Mikunguni kwa kuja tafuta matibabu.
Wakitoa ushauri kwa jumuiya hiyo, wakazi hao wamesema tatizo la macho kijijini kwao limekuwa sugu kwa muda mrefu kutokana na shughuli zao wanazofanya katika maeneo yenye mavumbi zaidi kama ulimaji wa mpunga, hivyo kufika kwao kwa kuwapatia tiba ni faraja.
Unakwenda kulingana na shida yako ilivyo, na huduma zao wanazitoa kama unavyoniona. Kwa mfano mimi nilikuwa na tatizo la macho, nimepatiwa miwani hii na hivi sasa naitumia, na kwa hakika hivi sasa nameridhika, kwa sababu nilikuwa siwezi kusoma. Hata hivyo mambo yangu mengi yamekwama.
Nashauri wananchi wahudhurie kwa wingi kwa sababu kuna kushughulikiwa sehemu mbalimbali, ukiacha macho, presha, sukari, meno na kadhalika.
Daktari wa macho Haji Ali Rajab amesema matatizo ya macho yamekuwa mengi, hivyo amewasisitiza wananchi kutumia vyakula bora ili waondokane na matatizo hayo.
Wakati mwingine mambo madogo madogo yanachangia ukosefu wa lishe, ukosefu wa vitamin A ambao unampelekea mtoto kuanza kutokuona vizuri usiku. Wakati mwingine watoto wanazaliwa na matatizo ambayo wazee hawayajui.
Nikiripoti, mimi ni Sbetu Amur wa ZBC.